Wakulima bonde la Koani wamelalamikia uwepo wa miundombinu mibovu ya huduma za umeme na umwagiliaji maji katika bonde hilo, jambo ambalo linarudisha nyuma hatua za uzalishaji wa bidhaa ndani ya bonde hilo. Wakiwasilisha malalamiko yao kwa viongozi wa jimbo la Uzini, wananchi hao wamesema kuwa ni zaidi ya miaka miwili sasa wameshindwa kukiendeleza kilimo cha mpunga ndani ya bonde hilo kutokana na kuharibika kwa mashine ya kusukuma maji ambayo iliyokuwa ikiwasaidia hapo awali.
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ilikuwa ni kutopata maji ya kutosha katika ploti. Yaani ploti zilikuwa ukipiga maji basi ni kama hapa na nilipo mlipo nyinyi tu, pengine mpaka saa 12 au mpaka kesho asubuhi. Kwa hivyo ile ilikuwa ni changamoto kubwa, na hiyo iliwafanya wakulima wengi waweze kuvunjika moyo. Kwa hivyo wengi waliondoka na waliacha maploti. Kama mlivyoona haya maploti hapa na zaidi ya miaka miwili yalikuwa hayajalimwa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa baada ya kuja huu mradi. Changamoto inayotukabili sasa hivi ni pembejeo. Ruzuku, hatuna ruzuku na mkulima ni mnyonge na wengi wanashindwa na pembejeo. Halafu nyingine ni vifaa vya kilimo, vya kazi, mashine. Tunafanya kazi kwa jembe la mkono, na sasa hivi kilimo cha kisasa kinatumia mashine za kisasa, kuwe na patila, kuwe na trekta, kuwe na harvester, hata planter ikiwezekana. Kwa hivyo ndio tutakuwa tunalima kilimo cha sasa.
Lakini kutokana na hii system ya RPP waliofunga, ilikuwa hata kama ukimwagilia maji kuanzia saa 1 mpaka saa 12 yanazunguka kama hivi, hata bonde halijai. Kwa maana hiyo hapo umeme mwingi umekwenda na bonde halijai, wakulima wakaacha kabisa kulima. Ikawa bonde hili ni bonde la kufugia wanyama tu.
Nadhani kazi mmeiona ilivyoenda kwamba tulikuwa na kazi ya kutoa pampu ambayo ilikuwa na matatizo kidogo, ndio tumeshaitoa na tunaichukua tunaipeleka ofisini kwa ajili ya uangalizi zaidi, ili tuone njia gani tunaweza kama ya kutengenezeka tuitengeneze, kama ya kurekebisha turekebishe, tutajua siku gani ya kuja kuirejesha na kulima endelee na system yao kama kawaida.
Na hapa viongozi wa jimbo la Uzini wamesema kuwa watahakikisha wanairejesha kwa haraka miundombinu hiyo ili wakulima waendelee na shughuli zao za uzalishaji wa kilimo cha mpunga ndani ya bonde hilo.
Nadhani moja miongoni mwa maeneo ambayo tulipita ni maeneo ya Koani. Tulipita tukaja tukaomba kura zetu na ahadi tulioahidi wananchi kwamba tutahakikisha tunashirikiana na wananchi hasa kwenye suala zima la sekta ya kilimo ambalo wananchi wenyewe wanalima kwa ajili ya kujipatia kipato. Sasa baada ya kupata taarifa hii tukasema sisi tuje tuwasikilize, na good luck tumepata nafasi, tumewasikiliza, tumepata kuona changamoto nyingi including ya kisima hicho, lakini ya hizo canals kufanya marekebisho na hilo la transformer. Kikubwa tukwambie ni kwamba endeleeni kuwa na subra. Hili la mashine leo tunalimaliza, tutalipia mashine, ndo tayari hiyo inatoka inakwenda kufanya marekebisho. Na hili la umeme, mheshimiwa mwakilishi yeye yupo karibu hapa, kesho tukijaliwa, atafunga safari, atakwenda kuonana na uongozi wa ZECO ili sasa transformer yetu turejeshewe pale, ifungwe pale, mambo mengine, kwa sababu nimegundua kwamba bila ya kuweka ile transformer manake hata hayo maji tutakuwa hatuyapati, kwa sababu umeme ndio unasukuma maji. Kwa kikubwa niwaambieni kwamba tuendelee kushirikiana, tuwe kitu kimoja. Basi sisi kwa kushirikiana na serikali tutahakikisha kwamba tunatatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi, ili lengo na madhumuni sisi tuende sambamba na wananchi.